Naam, hujambo na karibu kwenye habari za runinga ya Light ikiwa ni tarehe 6 mwezi ni wa Juni mwaka 2023. Karibu tukujuze kwenye habari zetu za leo. Mimi ni Brian Kipkel. Tunaanza na habari ambapo naibu wa rais ameendelea kushikilia msimamo wa serikali kuwa mswada wa fedha unastahili kupitishwa bila kuzingatia vizingiti vilivyopo ili kuhairisha shughuli za serikali. Gachagua aliyehutubia magavana jijini Nairobi wakati wa kongamano la bajeti ya serikali ya Baraza ya Uchumi ya IBEC amesema kuwa serikali ilikuwa inahitaji kupunguza kukopa madeni na hilo litawezekana iwapo mswada huo ungepitishwa.
We shall not borrow money for recurrent expenditure. We shall raise money from our own revenues. And I'm sure the governors have exercised understanding. It is in that spirit that I've also asked them to consider and to appreciate that they are in the same boat with the national government in matters revenue collection, that if we don't collect enough revenue, there will be no money available to the county governments. So we have requested them, even as others criticize measures that have been taken in the finance bill, the governors should be cautious of joining the choir, because if we don't collect enough revenue, they are the ones who will be having a problem because there will be no money for disbursement.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa hana imani na mahakama katika kesi inayopinga ushuru unaopendekezwa kwa Wakenya na serikali. Akizungumza mnamo Jumapili Juni 4 katika kanisa la AIC Kasina Mlolongo, Kalonzo alisema kuwa Wakenya huenda wasipate mwanga wa mahakamani licha ya kesi hiyo kuwasilishwa na mwanaharakati wa muda mrefu Okiya Omtatah ambaye pia ni seneta wa Busia. Kwa mujibu wa Kalonzo, badala ya kutegemea mahakama, Wakenya wanastahili kuamka wenyewe na kupinga ushuru kunradhi kwa maandamano ikibidi.
Lakini sisi tuamini kwamba jambo hili lina uzito mkubwa sana, na jambo hili limepelekwa tayari kwa mahakama ya wananchi. Nilisema Omtatah Kazome mwenye siamini mtu mmoja akijitolea anaweza kununuliwa akasema hiyo kitu imetumwa ama aende kwa mahakama hivi hivi. Zingine mimi ni wakili, isimamishe kiholela. Ni lazima mambo haya yajulikane wazi kwamba ni ya wananchi wa Kenya. Therefore, I don't trust anyone on this matter. I trust the sound judgment of the Kenyan people.
Waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki ameapa kwamba mhubiri maarufu wa Paul Makenzi hataachiliwa huru kutoka gerezani kamwe. Makenzi aliyezuiliwa kuchunguzwa kwa kuwashawishi waumini wa kanisa lake la Good News International kufa njaa kwa ahadi za uongo wa kukutana na Yesu. Akizungumza Jumapili Juni, Kindiki alitangaza kuwa hadi sasa wamefukua miili 242 kutoka katika msitu wa Shakahola na kugundua makaburi mapya 22 ya pamoja. Waziri huyo wa usalama alionekana mwenye hasira alidai kuwa Makenzi aliwaua watu wengi zaidi ya magaidi katika kipindi cha miaka 10 na kwa hivyo alisisitiza kwamba hataachiliwa huru kamwe.
Ule bwana Makenzi ataishi jela milele na milele. Hata mahakama ikimwachilia atoki pale, tutamrudisha tena. Ataishi pale jela mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atamutoa duniani, akwende akakutane na hukumu yake huko. Sijui kama tunaelewana. Na mahakama zetu wakue, they must work with every part of society, because the judiciary does not live in utopia. It's part of our society. Mtu kama huyo ni hatari kwa usalama wa nchi.
Na tunamalizia kwenye habari za spoti ambapo mshambulizi Karim Benzema Anatazamia kuondoka Real Madrid baada ya kuwatumikia kwa miaka 14. Mshindi huyo wa tuzo la Ballon d'Or ambaye alijiunga na wababe hao wa Uhispania alitokea Lyon mwaka wa 2009. Ataondoka kwa uhamisho huru msimu utakapokamilika. Mshambulizi huyo ambaye alikuwa amebakisha mwaka mmoja tu kwenye mkataba wake na Real Madrid anatazamiwa kuhamia Saudi Arabia. Na mtazamaji, habari hiyo ya Karim Benzema kuondoka Real Madrid inatufikishia mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Labda nikufahamishe wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Steven Wanjohi, naye mpiga picha ni huyo Steven Wanjohi, naye mtazamaji ambao ulichukua muda wako kutazama habari za runinga Light mchana wa leo. Mimi ni Brian Kipkel, kuwa na mchana mwema.